Tarehe 26 mwezi wa 12 tutakuwa na chakula cha pamoja na watoto wetu tunaowahudumia, tunaita at the table with them. Shughuli hii inahitaji wadau, hivyo tunawakaribisha wadau watakaowashika mikono watoto hawa na kuonesha njia bora kwamba elimu ni ufunguo wa maisha. Ndugu wa Tanzania wenzangu na wote tulioko hapa, miaka ya nyuma taasisi kama hizi za kiraia pamoja na vituo vya kulelea watoto yatima vilikuwa vinahudumiwa na wazungu. Wazungu walikuwa wanapanda ndege wanatoka Marekani wanakuja kuhudumia watoto. Lakini miaka hii ya sasa maisha yamebadilika, hakuna wazungu tena wanafanya vitu hivi, wamepungua sana. Hivyo ni wajibu wetu sisi kama jamii kusimama na kuhurumia jamii yetu wenyewe, watoto wetu wenyewe ambao tunapozeeka watatuhudumia. Wakati tumechoka ndio watakuwa madaktari mahospitali. Kwa hiyo ni wajibu wetu sasa kama jamii, bila kujali ni matajiri ama maskini, sisi tumejawa na resources mbalimbali, tusimame hima tukawashike mikono watoto wetu tuliozaa wenyewe, ili watakapofanikiwa tuwe wanufaika wa kwanza wa baraka zilizotokana na kazi tulizofanya. Shukrani. Taasisi yetu inatoa shukrani zetu za dhati kwa mgeni wetu rasmi siku ya leo, mkuu wa wilaya Mheshimiwa Jabiri Shekimweri, kwa kutupa nafasi pamoja na shughuli nyingi mbele yako. Tunapenda kuwashukuru TFS kwa kuhakikisha zoezi la upandaji miti linaenda vizuri kabisa bila changamoto, pamoja na upatikanaji wa miti 495 yenye gharama ya shilingi 2,250,000 ambayo imepandwa leo. Tunatoa shukrani kwa viongozi wa serikali ya kata ya Ihumwa na eneo hili. Hatujawahi kupata changamoto yoyote, tumekuwa tukisaidiwa kila tunapohitaji uongozi huu na msaada kutoka kwako. Pia tunatoa shukrani zetu za dhati kabisa kwa walimu wakuu na wafanyakazi wote wa shule hizi zote kwa ushirikiano mkubwa sana katika utendaji wetu wa kazi, wakiongozwa na mratibu elimu. Pia tunapenda kuwashukuru wadau wote waliosapoti na kuhudhuria katikati yetu siku ya leo kwa umuhimu sana. Na washukuru viongozi wa dini pamoja na wahudumu wa taasisi yetu ya Tumaini Foundation pamoja na wadau wote na watoto wote. Pamoja tutajenga taifa bora sana. Maombi tulionayo kwenu, ndugu mgeni rasmi, taasisi yetu inafanya kazi kubwa sana bila wahisani. Kwa nguvu ya uzalendo tumewafikisha watoto wetu mpaka vyuo na wameweza kujiajiri. Tunaamini kuna utajiri mkubwa sana katika nchi yetu, utajiri wa watu wenye upendo, viongozi makini na utajiri wa maliasili. Kwa heshima na taadhima, tunapenda kukuomba utusaidie kupata mahitaji ya watoto hawa kwa ajili ya shule na vyakula, ili mwaka 2024 uwe na ahueni kwetu. Tarehe 26 mwezi wa 12 tutakuwa hapa Ihumwa ukumbi mpya, tukishiriki chakula cha pamoja tukiwa tunamshukuru Mungu, ili kwa sauti yetu moja tukiwaombea watoto hawa wazifikie ndoto zao, na hata wale ambao wamekumbwa na mafuriko huko Hanang, maombi yetu yafike. Waliopoteza wazazi wao, Mungu ainue njia nyingine watoto wao kupata msaada, pamoja na ahueni ya afya kwa wale ambao ni majeruhi huko mahospitali hivi sasa. Kwa kusema hayo, kwa ujumla tunajivunia mafanikio yaliyopatikana katika kipindi chote cha taasisi hii. Tunapenda kuishukuru serikali, Mama Samia Suluhu Hassan, tukikutia moyo kwamba kama mwanamke unafanya kazi kubwa sana, lakini tuko nyuma yako kuhakikisha kwamba taifa letu linakuwa taifa bora. Wadau wote wa jamii na wadau wote wa mazingira tunaahidi kuendelea kufanya kazi kwa bidii kuleta maendeleo endelevu. Asante sana kwa kunisikiliza. Jina langu ninaitwa Tumaini.